Bana, mda wa YouTube kama anavyosemaga Brown kwamba welcome, wakati mwingine tupo ni Wake Up TV Online, tunakuwa tukitoa hiki tunaweka hiki, tukiingiza hiki tunabandika hiki tunabandua. Tumezoea kuona wanamziki, lakini leo nimeleta mtu mwingine tofauti sana hapa. Tutakuwa tukipiga story mbili tatu kuona nini ni nini. Naitwa Raston 4G aka Mzee Baba, ukipenda niite mme wa mtu utakuwa umeua. Mwanangu unaitwa nani wewe?
Da, maswali kama hayo siyapendaje. Naitwa Googler, yani Guga.
Haya, nipo na Guga. Watu wamezoea kumuita mtu mfupi. Vipi, unalifurahiaje hilo jina la mtu mfupi mwanangu?
Da, kwanza sipendagi. Nakumbuka mara ya kwanza kuitwa mtu mfupi, tupo location VAG. Amosi kuna kitu aliniambiaga. Sasa akasemaga nyi watu wafupi waga mpo very slow sana. Kuanzia hapo ndipo jina la mtu mfupi lilipoanzia. Waga tu, so huwezi kukataa, huwezi kukataa. Nakumbuka kuna brother fulani kusemaga kwa lile jina mtu amekupa kama unahisi ni baya, kumbe ile ndo zuri. I mean, ukiuliza Kigoma mtu mfupi ni nani, directly watakwambia ni Mau Guga.
Yes. E bana bro, iko hivi. Umekuwa kwenye fani ya igizo for so long, sawa? Unajivunia nini mpaka saa hizi kuwa mwigizaji?
Najivunia vitu vingi, ila kwanza kimoja ambacho ni kikubwa najivunia talent yangu, cause imekuwa, I mean, hadi watu wengine wanatamani kuwa kama mimi.
Umeletwa kwenye igizo, ulijileta au ilikuwaje ndugu?
Mimi nilijileta. Ya, nilijileta.
Okay. Kwenye kila kazi kuna role model, sawa? Aliyekufanya mpaka ukaipenda igizo baada ya kumuona na nini na nini nani?
Ni si mnafiki sana. Igizo nilipenda kutokana na RINGO. Ya RINGO ndo mtu ambaye kidogo kipindi hicho cha zamani sana, kipindi cha garage. Ya garage pale da, ule rafiki alinifurahishaga sana. Mimi nikasema kuwa one day na mimi nitasimama kama yeye au nimzidi zaidi ya pale anapofanya.
Yeah. Kwenye kazi zako nyingi umekuwa ukicheza kama shemeji, alafu kuna viumbea umbea fulani mle. Unafurahia sana kuwa mbea kwenye movie? Ni kipi kinafanya mpaka director na kuamini mpaka na kuweka nafasi ngumu ngumu kama zile za umbea?
Kwanza ni namshukuru kwa director cause ametengeneza kitu ambacho kipo unique kwangu. Ni kama vile huwezi mchezesha mtu different na jinsi alivyo. Kwa nini niseme hivi? Huwezi kumweka Karpoza au kwenye serious movie. Utaharibu hapo. Cause kila neno lake atakaloongea wewe utacheka. Hata kama amelitoa kiu serious, lakini sababu umemzoea kwa huyu Karpoza ni mtu amebase sana kwenye comedy. Huyu Oka amebase sana kwenye comedy. Kwa akisema kitu au kimweka sehemu yoyote pale, au awe baba, ni kitu kipo very impossible. Director anaweka pale cause ameniamini, ni kitu ambacho ninakifanya kweli, ni kitu kwanza napenda kwa kama vile. Kwanza yale ndio maisha yangu ya ukweli.
Yeah. Na list ya madirectors hapa ambao wamekuwa wakifanya kazi maeneo yetu kwa kipindi kirefu sana, sawa? Yupo Alfred Maganga, yupo Samson Mwana, yupo Juma Kibengo na Salum. Binafsi unahisi unapokuwa unaongozwa na nani unakuwa upo free, upo comfortable, unakuwa hauna wasiwasi?
Hao madirector wote naamini baadhi yao wamesha kuniongoza, ila tofauti na Samsoni. Alfredi amesha kuniongoza takribani mwezi mzima. Juma vile vile ndo amenifanya mpaka nimekuwa Mau. Salum ya kwa muda sana. Lakini hususan nikiwa na Juma waga najihisi kama vile nipo huru sana. Nikiwa na Juma najikuta kama vile kuna madini mengine nayapata different nikiwa kwa ambao kidogo ya tupo vizuri, ila kuna kama vile ka utofauti kati yetu si wawili.
Wow. E bana, nipo na Mau mtu mfupi hapa ndani na hii ni Wake Up TV Online. Usisahau kushare mwanangu, endelea kusubscribe channel yetu na usikose kucomment hapo mwanangu. Mimi naitwa Raston 4G aka Mzee Baba. Ukipenda niite mme wa mtu utakuwa umeua kabisa. Welcome, tunaendelea na Mau. E bana, tuzungumzie matarajio na mipango iliyopo kwa kichwa cha Mau sasa hivi, kichwa cha Guga sasa hivi, matarajio, mipango na nini. Wewe unahisi ndani ya mwaka huu umefikia malengo uliyokuwa umejiwekea au ilikuwaje?
Mwaka huu kwanza namshukuru Mungu cause mwaka huu nimeunganisha nyaya nyingi sana ambazo sikuzani kama naweza kuziunganisha, cause nilikuwa kidogo naogopa kushika nyaya mbili, nikiogopa kuwa naweza kupatwa na shoti, lakini mwaka huu nimejitahidi kwa kiasi nimeunganisha hadi nikaamua mwaka huu nianze kutoa kazi. Lakini kuna rafiki ananiambia amna, acha kwanza seti mambo yako ili kesho ndo anze kuharipua vizuri. Nikimaanisha kuwa nina mpango wa kwanza kusimama kama mimi. Nikisema kama mimi nataka kusimama kwa kuanza kutoa kazi zangu binafsi ambazo nataka nifanye kitu kama vile Oka anafanya na Malti, anafanya na Kapoza, kama walivyofanya wale Benevicho akiwa na Bwana Mjeshi. Ya, nataka nisimame vile cause nataka nibadilishe kidogo taswira ya comedy Kigoma. I mean, kama vile Kigoma comedy wanaturudisha nyuma sana. Kila mtu ukitoka lazima utasikia Mtwara huyu, huyu wa huko nini. Hususani wale Wachaga wanatupiga sana sehemu hizi. Nikaona no, kwa nini sisi watu wa huku kama vile tunajirudisha nyuma? Nikaona hamna, acha nitengeneze kitu ambacho kitakuja kuonesha kuwa no, kumbe Kigoma kule kuna watu wanaweza.
Ya, unafikiri kwa nini baadhi ya comedians ambao wanafanya kazi mpaka awe amejipaka sijui mamaski, amepakapaka marangi, unahisi ile ni njia sahihi ya kuchekesha au vipi mwanangu?
Kwanza ile ni kukariri. Wamekariri kuwa mchekeshaji lazima ajichore, ili hali ile ziliisha muda. Ukimwangalia mtu kama vile Mr Bean, huwezi kumuona amejichorachora sana, ila vitendo vyake ndio utajua kweli huyu ni mchekeshaji. Yaani wale mimi waga nachukulia kama waganga wa kienyeji tu ndio wanajifanya kuwa wachekeshaji.
Sasa kwenye kazi zako unazozifanya unapokuwa una perform, unapokuwa mbele ya kamera, tofauti na directors, ni nani ambaye ushawahi kucheza naye mpaka ukapenda kabisa ukasema ya hapa nimefanya?
Kubisha mbali. Mtu ambaye nimefanya hadi nikasema naua ni Pamela Cloud. Pamela kipindi tupo location ya Penzi la Kivuli, kadi akasema no Mau, sitaki, umenifanya hadi nitoke kwenye mood. Yaani nilijikutaga nafanya kitu ambacho kipo very poor. Yaani mtu ambaye nilikuwa nikisimama naye cause Pamela kipindi anaanzaanza kwenye igizo, sisi ni watu ambao tumemshika mkono sana. Ambapo nakumbuka tulikuwa kipindi cha mashindano kama sijasahau vile. Sasa ni mtu ambaye nilikuwa nikisimama naye nilikuwa sitaki hata siniishi. Au wengine wote kawaida, lakini yule dada ambaye kidogo unajua ni tofauti sana ukisimama na mwanamke kwa sisi wachekeshaji, kisha mwanamke anastimili kama dakika 2 au dakika 1 hivi, na hapo umetumia uwezo wako wote, lakini unaona bado ipo very strong. Nilikuwa napenda sana, ni mtu ambaye nilipenda sana kukaa naye.
Naam. Kwenye swala la music Kigoma tunatoa vipaji vingi sana, ila kwenye igizo kama tumechelewa chelewa hivi, unahisi kwa nini mwanangu?
Zamani tulikuwa tunajisahau sana. Kwa nini niseme kujisahau? Watu tulikufikiria kwa tukienda kwa igizo hivi hatutoweza, acha tukue tunajirudisha nyuma, lakini marafiki zetu wa mziki waliona mbali, ndio maana wakaanza kutoka. Na wao kwa nini wafanikiwe mapema? Sababu kwanza wajikuta yeye ni mmoja. Sasa akiwa mmoja ni very simple sana, anapata connection kama hivyo. Na mimi nasemaga laiti mimi ningekuwa mwanamuziki, wallahi ningekuwa nimetoboa.
Vipi kipaji cha kuimba unacho ili ukatoboe vizuri kule au?
Ah bro, sauti yenyewe kwanza sisi unaisikia nini? Unadhani wewe kama nani yule wa zamani ni kumtaga nani? Sauti ya Maka nani yule?
King Crazy GK.
Ah, sasa nadhani niwe kama GK sasa vile.
Yeah. Okay, labda mwaka kesho 2021, 2021 tutarajie kumuona Mau yupi tofauti na huyu tunayezungumza naye saa hizi?
Da, sio watarajie kumuona Mau mkubwa sana, ambaye ni Mau ambayo kidogo hakuna hata mmoja atakayeamini. Ni Mau ambayo kidogo atakuja kuleta mabadiliko makubwa sana sana tena sana. Cha msingi tu waniamini, wataona kipi nitakachowaletea mwaka huu.
Yeah. Kuna wanawake kadhaa tumepita nao hapa kwenye baadhi ya movie, Listi ni ndefu kidogo, lakini wapo ambao walitoka na kazi moja wakaacha, wengine walitoka na kazi mbili wakajitahidi, saizi wapo kimya. Unadhani kuna shida gani hapa mpaka wanakuja wanatoka wanakuja wanatoka, inakuwaje?
Kwanza hao wanawake ambao tunafanya nao movie ni kama vile hawana malengo. Kwa nini sema hawana malengo? Sababu mtu anakuja, acha tu nije nionekane katika ile movie moja, anasahau kuwa katika ile movie moja ndio itampa sehemu yeye afanye kazi. Kwa nini? Acha nitoe mfano wa dada fulani tulifanya naye runinga, Hajra. Hajra baada ya kufanya naye runinga kidogo alipata jina. Baada ya kupata jina mwezi jana kama sijasahau, akaingia location na Jimmy Mafufu, huyo ambaye kidogo ni director wa Panguso. Akapata tena chance nyingine kufanya kazi na Mkude. Kwa nini? Yani hii kazi ilifanya hapa, kumbe kule ilifika wakaiona. Na kuona kweli huyu dada anaweza. Sababu naye alijiamini kweli akafanya. Lakini kuna wengine wanakuja kama vile wanasukumwa. Yaani wanakuja bila malengo yote, anakuja nishamaliza, nilionekana ile moja na basi anaisha. Lakini hicho sio kitu poa. Ni kitu ambacho kinazidi kuwarudisha wadada wa Kigoma nyuma sana kwenye masuala ya igizo, tofauti na mikoa mingine.
Ungekuwa muhusika au mshauri wa sanaa ya maigizo kwa mkoa wa Kigoma, unadhani ungebadilisha sekta zipi ili kuhakikisha mkoa wa Kigoma kwenye igizo tunasogea?
Ya kwanza, sisi tunarudi nyuma sababu no award. Hakuna kitu ambacho kinatufanya sisi tutumie nguvu sana. Laiti ningepata chance ya kuwa moja kati ya viongozi, ningitengeneza kitu kama vile kiaward fulani ambacho unajua wewe ukifight hapa utafika kule. Unajua watu ndio kama wachezaji wa mpira, mtu anajua tunacheza hapa ili tufike final tukafanye tukachukue kombe. Different na sisi, natoa igizo, watu wanaona poa. Na kingine kuhusiana na soko. Yaani Kigoma soko, I don't know why. Yaani mtu unafanya kazi kwa unasikia watu wamepokea kwa bidii, lakini sasa wewe kupata yale malipo ya kazi yako yani ni tofauti na jinsi watu wanavyoipokea. Kwa hawa viongozi waangalie kwanza hili swala ili watupe sisi nguvu ya kufanya kazi nyingine. Ndio maana unajikuta kama vile tunazidi kuwa very slow.
Ya, tumalizie mjadala wetu, sawa? Kuna mtu inasemekana The Best imempoteza, yani amumjali, amumfuatilii. Kuna dada mmoja matata sana anaitwa Zamda, mpaka saizi mmefikia wapi na yeye na imekuwaje mpaka kauli zinasema hivyo kwamba The Best imechangia kushuka kwa kiwango cha yule dada?
Basi swala za muda kidogo ni tata, lakini nachukia sana mtu kutupa lawama sisi The Best kuwa ndo tumempoteza Zamda. Hapana. Kwani watu ambao wamempushi sana Zamda ni sisi. Ila Zamda kuna masuala ya kifamilia, kwa kuwa yule ni mtoto na anahitaji kusoma. Sasa kipindi sisi tunamchukua alikuwa kama vile ipo kipindi cha likizo, matatizo, tukafanya naye kazi. Sasa ikabidi familia imchukue mtoto wao wampeleke shule. Sasa kupelekwa kule mpaka sasa hajarudi. Ni kama vile tu, hata tukitoa kazi leo hutamwona Zamda. Hadi kule yale maswala tena yakiisha tena atarudi. Lakini sipendi sana mtu kusema kuwa sisi The Best ndo tumempoteza Zamda. Hapana. Ni dada ambaye tunampenda na ni dada ambaye tunaona atafika mbali sana.
Utofauti wa Mau na waigizaji wengine wa Kigoma ukoje?
Ya swali hilo ungewauliza wale ambao wanafanya kazi na Mau wangekwambia. Ila acha tu nikwambie, Mau kwanza sijisifu, nipo very peace. Nipo very peace. Mau nipo ridhaa kufanya kazi yoyote. Nakumbuka kipindi tuna shooting, sehemu yangu ikabidi acheze mtu mwingine. Eti Mau no, sababu wewe ni mzoefu na acha tumfariji huyu, moja acheze sehemu yako. Wewe chukua tu hii ambazo tulikuwa tunaamini kama sini mbili hivi. Au zilikuwa sini zangu kama nilicheza kama 10. Sababu ni mtu napenda. Ambacho nasemaga hili lilikuwa ni jaribio sana ambalo Juma alinifanyia. Kwanza hata Juma hakuamini kama mimi naweza kukubali, lakini sababu mimi napenda. Na kama napenda siwezi taka peke yangu tu Mau ndo nitoke, hata wewe toka. Nikasema no Juma, mpe huyu acheze. Mimi acha nichukue tu hizi mbili. I mean, ndani ya hizi mbili nitafanya kitu ambacho kipo very poa.
Yeah, hicho ndo tofauti. Mau ni mtu ambaye kidogo peace sana, mtu anayejali na mtu anayependa sana.
Naam, watu watatu ambao unatamani tumalize nao mwaka ni bonus. Hii ni ofa ya Wake Up TV tumeitoa kwa watu ambao tunafanya nao vipindi ndani ya mwisho wa mwaka. Tuambie watu watatu ambao unatamani kuwaona mwaka kesho wakiwa pamoja na wewe bega kwa bega.
Ah, see. Ah, kuna brother lakini kwanza ni Juma. Juma is my first and my first first first. Wa pili ni Donati, tatu ni Many Genius. Kwa nini niseme Many Genius? Many ni brother ambaye kidogo ananipa idea sana. Yeah, Many Genius ni brother kidogo ameni connect na vitu vingi sana ambavyo ndio nasema wasubiri mwaka kesho.
Naam, e bana, asante kwa muda wako.
Asante sana mani.
Ya, e bana, tulikuwa naye Mau, wengine wanapenda kumuita Google, wengine Guga, lakini yeye mwenyewe anapenda kujiita Guga Mau aka mtu mfupi. E bana, tulikuwa ni Wake Up TV Online, naitwa Raston 4G aka Mzee Baba. Nyuma ya kamera amesimama Donald the Big Director. Saluti nyingi sana kwenu, shout outs pamoja sana.